Kutokea City Stadium Nairobi, nchini Kenya, ndipo ambapo ninazungumza na wewe moja kwa moja kupitia Haleluya TV. Mimi naitwa Lucas Masungwa na unaweza kujiuliza maswali mengi sana, nini ambacho kimenileta hapa Nairobi? Kilichonileta Nairobi bwana, kuna mkutano mkubwa sana wa Injili ambao unatarajiwa kufanyika katika viwanja hivi ambavyo mimi leo nimekanyaga. Kama ambavyo unaweza kuona uwanja mzuri sana, uwanja unapendeza, lakini hapa basi kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 12 ya mwezi huu wa Disemba mwaka 2021, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga atakanyaga katika ardhi ya Kenya, lakini pia atakanyaga katika uwanja huu akidhihirisha uweza na nguvu za Mungu kupitia mkutano mkubwa sana wa Injili ambao utafanyika katika uwanja huu. Sasa nikiwa bado hapa, nataka nipate nafasi ya kuweza kuzungumza mawili matatu na watu mbalimbali ambao wako katika eneo hili, lakini mmoja wapo basi nitazungumza na ndugu yangu ambaye yuko pembeni yangu hapa. Atajitambulisha majina yake, lakini pia atakwambia kwa ukubwa kuhusiana na hiki ambacho tunakwenda kukifanya kuanzia tarehe 10 ya mwezi huu mpaka tarehe 12. Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Kwa majina yako tafadhali, alafu Watanzania, wananchi ambao wanatutazama, Wakenya wote na ulimwengu mzima upate kujua ni nani.
Kwa majina naitwa David Ondago. Mimi ni mkaazi wa hapa hapa Nairobi, lakini pia nimepata neema ya kuweza kuhudhuria ibada za Omega kule Tanzania, na kwa kweli niweze kuwashirikisha Wakenya wenzangu na niwaambia kwamba ni neema kubwa ambayo imewashukia hapa kwenye nchi yetu ya Kenya, pale ambapo Mungu amemuonesha mtu wake mwenye amemwekea neema yake ili aweze kushuka hapa kwenye nchi yetu ya Kenya na aweze kutuletea Injili. Kwa kweli ni siku ya kipekee, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka wa 2021. Sasa kwenye haya manamba haya unapata kuna namba 1. Namba 1 inasimamia mwanzo. Kwa hivyo ni mwanzo mpya kwa nchi ya Kenya, kwa taifa la Kenya, ikiwa pia ni mwezi mpya. Tunakaribia kumaliza mwaka na ni mwezi mpya ambao tunaanza. Mungu ameshusha neema. Timu kubwa ya kutoka Dar es Salaam imeshuka mahali hapa tayari kwa maandalizi ya ibada hii kubwa. Na ukiangalia namba 12 ni namba pia ambayo kwenye Biblia imeelezewa kwa upana sana. Kwa hivyo naamini hii ni ishara tu kubwa, tarehe 1 mwezi wa 12. Lakini pia kufikia tarehe 12 ndio itakuwa kilele cha hii crusade, ambapo kutakuwa na ibada kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 12 na itafuatiliwa na mkesha usiku wa tarehe 12 kuamkia tarehe 13. Na naamini kuna kitu kikubwa Mungu anaenda kufanya kwenye nchi ya Kenya, kwenye ardhi ya Kenya, kwenye taifa hili, lakini mahsusan kwa wale wote watakaohudhuria. Kwa hivyo niwaalike nyinyi wote popote ulipo, ndani ya nchi na nje ya nchi, chukua hii fursa, safiri, fika hapa, utakutana na nguvu za Mungu na Mungu anaenda kukuhudumia kwa namna ya ajabu sana.
Mtu wa Mungu, kwa mtu ambaye hamfahamu Nabii Rolinga, una uwezo ukamwelezeaje kwa ufupi yale mambo mengi ambayo Mungu amekuwa akimtumia kuyafanya katika maisha ya watu kwa ujumla?
Nabii Rolinga ni mtu ambaye Mungu amemchagua kwa generation hii yetu ya sasa, na akamshushia neema yake na akamshushia na nguvu yake, ili aweze chochote kile anachokifanya aweze kukifanya kwa nguvu za Mungu na kwa uwezo wa Mungu. Na ni mtu pia ambaye wanamsikiliza Mungu sana. Ya, pale Mungu anapomshushia mafunuo basi wanayatekeleza sawa na vile Mungu amemfunulia. Na sasa ni zamu ya Kenya ambayo Mungu amemfunulia akamwambia, mtu wangu ninakusii, nenda kule Kenya ukapeleke injili kule. Na Kenya, you are favored. God has favored you. This is your time. If ProphetRolinga is going to step in this country, hakika there's going to be a total transformation, not only on this land, but even in the spiritual realm in the year that is coming. So Kenyans, you're blessed.
Amen. Kenyans, you are blessed, as the man of God has said. And I'm still here, just trying to talk to so many people around here, watu ambao wamejitokeza katika eneo hili, katika uwanja huu wa City Stadium, kuweza kufanya maandalizi mbalimbali, lakini kubwa ni kuandaa ule ujio wa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ambaye anatarajiwa kuwepo hapa katika uwanja huu. Na hapa ninavyokuambia na kuonyesha upande ule ndio upande ambao mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga atakuwepo hapa basi, na jukwaa kubwa litakuwa limewekwa upande ule na kuonyesha namna gani ambavyo watu watakuwa wajitokeza kwa wingi sana katika eneo hili, lakini pia Kwa upande wangu mwingine unaona kuna jukwaa kubwa sana ambalo hilo jukwaa basi litatumika pia watu kuweza kuketi na kuweza kusikiliza, kupokea kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yao, wananchi wa taifa la Kenya, lakini pia wananchi wa jiji la Nairobi pamoja na viunga vyake vyote. Basi mimi nakwambia uelekeo utakuwa ni mmoja tu, wote watakuwa wakielekea hapa katika eneo hili la City Stadium ambalo liko barabara ya Jogoo hapa jijini Nairobi. Bado niko hapa naendelea kukupatia nafasi ya kuweza kuzungumza na watu wengine, na mmojawapo kati ya watu ambao nitazungumza nao yupo kiongozi kutoka kanisa la Omega ambaye yeye amesafiri kutokea Dar es Salaam kama mimi ambavyo nimeweza kusafiri na kuweza kufika hapa katika jiji hili la Nairobi. Yuko hapa mzee wangu nguvu ya Omega.
And Yesu Kristo.
Kwa mtu ambaye akufahamu majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Clement Esau Mwinuka.
Mzee Mwinuka, tuko Nairobi, tumetokea Dar es Salaam mpaka kufika hapa. Mtu anajiuliza imekuwaje tena, mbona tuko hapa?
Hapa Nairobi kuna tukio kubwa ambalo halijapata kutokea kwa miaka mingi. Tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya tukio hilo ambalo limepangwa kutokea kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12 mwezi wa 12. Na tukio hilo si jingine bali ni mahubiri ya mhubiri mkubwa Nabii SS Rolinga kutoka Tanzania.
Kwa watu ambao wako hapa Nairobi wanajiuliza maswali, tuko eneo gani hapa, na pengine unaweza kuwajuza na namna ambavyo zile tarehe za mkutano na majira ambayo mkutano utakuwa ukianza mpaka ambapo utakuwa ukihitimisha.
Shughuli hii kirasmi inaanza kesho, kwa maana ya kwamba kesho kutakuwa na usajili ambao utafanyika hapa katika City Stadium Nairobi, barabara ya Jogoo, na usajili huu ni kwa ajili ya wale wenye mahitaji maalum ya maombi na wagonjwa na kadhalika. Lakini mkutano hasa ambao utakuwa na mahubiri na maombezi utaanza siku ya tarehe 10, 11 na 12. Na siku ya tarehe 12 baada ya mkutano kutakuwa na mkesha ambao utakuwa na maombezi na mambo chungu mzima na miujiza mingi itatokea.
Umezungumza kwa habari ya watu kuanza kujisajili siku ya kesho. Pengine tupe utaratibu vizuri, maana kuna watu wanajiuliza maswali. Sasa kuna jisajili, unajisajili vipi? Kuna gharama za kujisajili, na ninajisajili nikiwa na tatizo gani au changamoto gani?
Kwanza tu niseme watu wote wanakaribishwa na mkutano huu kiingilio ni bure. Hakuna fedha itakayochajiwa kwa ajili ya kuingia katika mkutano huu. Lakini pia hata hiyo hatua ya kujisajili ni hatua ambayo hailipiwi gharama yoyote. Usajili ni utaratibu ambao umewekwa ili kuwatambua wale wenye mahitaji maalum ili waweze kuombewa na mtumishi wa Mungu katika utaratibu uliopangwa, lakini hakutakuwa na gharama.
Okay. Kwa mtu ambaye amfahamu Nabii Rolinga, anatazama Haleluya TV, yuko ulimwenguni, yuko hapa Nairobi, yuko katika kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya, ni mtu wa namna gani?
Nabii Rolinga ni mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa kuifanya kazi ya Mungu. Na kama utapenda kujua habari zake, na kushauri uingie katika YouTube na usubscribe TV channel inaitwa Haleluya TV. Utaona matendo makubwa na kazi kubwa ambayo anaifanya Nabii Rolinga. Ni mtumishi ambaye hakika ameitwa na Mungu, na kila anapohubiri na kufanya maombezi mambo makubwa hutokea.
Sawa. Wakazi wa Nairobi bila shaka wameweza kukusikia na wametambua kile ambacho unazungumza. Sasa rasmi wakaribishe katika tukio hili kuanzia siku ya kesho mpaka kufikia kilele cha tukio hili.
Basi kwanza niseme tu kwamba kwa wadhifa wangu mimi ni katibu wa kanisa la Omega ambalo lina makao makuu Dar es Salaam, na kwa nafasi yangu na kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga, napenda kukukaribisha kuanzia kesho kwa ajili ya shughuli ya usajili kwa wale wenye mahitaji ya maombi maalum, na siku ya tarehe 10, 11 na 12 hapa uwanja wa City Stadium Nairobi kwa ajili ya mahubiri, maombezi na matendo makuu ya Mungu yatatokea kwa ajili yako, na kukaribisha sana wewe ambaye umesikia tangazo hili.
Asante sana. Basi mzee, sisi tukushukuru sana na tukutakie maandalizi mema pia.
Amina, amina, nashukuru sana.
Asante sana mtazamaji wa Haleluya TV, hivyo ndivyo ambavyo umemsikia katibu ambaye amezungumza mengi sana, katibu kutoka kanisa la Omega Dar es Salaam Tanzania. Amezungumza namna ambavyo mambo yanakwenda kufanyika kuanzia kesho ambayo ni Disemba 2 mwaka 2021. Basi zoezi la usajili kwa maana screening itakuwa likianza hapa hapa katika uwanja huu wa City Stadium hapa Nairobi, lakini baada ya hapo pia tarehe 10 hadi tarehe 12 ndio itakuwa tukio lenyewe, kwa maana ile crusade yenyewe itakuwa ikifanyika katika viwanja hivi, na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga atakuwepo hapa kuachilia ile neema ya Mungu ambayo iko juu yake. Kwa hiyo mimi nakusihi tu kwa neema zake Mungu usipange kukosa kwa namna yoyote ile, na hakikisha umeshiriki. Walete wagonjwa wenye shida mbalimbali, wote wataombewa na Mungu atakuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kukidhi au kutibu au kujibu haja za mioyo yao. Jina langu naitwa Lucas Masunga kutokea hapa City Stadium Nairobi, nikutakie wakati mwema, lakini pia tazama vipindi bora kupitia Haleluya TV.
HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.